Hapa mwanangu. Ah, pamoja sana. Dudu mwanangu.
See tomorrow.
Haya.
Ni fitina, ni fitina tu, ni fitina, ni fitina tu.
Jua kali.
Si kitu.
Be baba, karibu.
Nimeshakaribia.
Karibu za saizi.
Salama. Huyu mpuuzi mwenzio yupo?
Hapana baba, mume wangu hayupo.
Mme wako? Wewe una mume wewe? Huyu mbwa ambao unaishi naye ndo mume wako wewe? Sasa sikiliza. Hapa nimekuja kwa lengo hii, lengo moja. Ingia ndani, chukua kila kilichokuwa cha kwako na urudi nyumbani.
Sasa baba, naondokaje nyumbani wakati mume wangu hayupo jamani? Hii inawezekana kweli? Hiyo ni haki kweli? Kweli nitakuwa namtendea haki?
Sikiliza. Ni jukumu la kila mzazi kufurahia binti yake kuolewa na mwanaume ambaye atakayeweka mahari. Sio wewe unakaa na mpuzi wako, huu mbwa kama vile kaka yako. Yeye ndo alikuzaa.
Sawa sawa, mimi nimesikia. Lakini ningekuomba ungeondoka, afu baadaye mume wangu akija mimi naweza nikaongea naye. Lakini sio kuondoka yani kihivi tu na akiwa hayupo. Sawa, nyote pia nawaheshimu. Lakini siwezi nikaenda tu eti hayupo. Afu isitoshe ameenda kunitafutia. Kwa nikombe tu babangu. Ungeondoka afu akija mimi naongea naye afu nitajileta mwenyewe.
Vyema sana. Ukifanya hivyo utakuwa umefanya kitu kizuri sana. Lakini ole wako ukipuuzia, utakuja kuniona mimi mbaya.
Baba. Kijana wangu, mmerudi? Kijana wangu, mmerudi, karibu nyumbani.
Asante baba. Naona nitakwenda mtoni. Ah, sasa mimi nitaenda. Ah, baba.
Umeamka salama kabisa. Uko poa. Okay. Sawa sawa.
Sijui utalii wangu. Subiri nikutengeneze vizuri.
Oh, Penina. Naona umekuja kunichukua, twende zetu.
We! Hivi. Kwa nini uko na masikio? Nishakukataza mara ngapi kufika hapa nyumbani kwangu? Eh? Nishakukataza kufika nyumbani kwangu kuja kumchukua mwanangu. Au kuna penda umfunze umalaya, alafu tena ukome na mwanangu.
Wewe bi mkubwa. Naona kama asubuhi asubuhi unaanza kubwabaja babaja hivi. Sitaki hivyo. Penina, twende zetu.
Oh. Na wewe leo na kazi nyingi za kufanya hapa nyumbani. Ukimaliza kuchota maji, uingie ndani kwangu, uchukue nguo zangu za kaka yako na za mwanangu kufua. Ole wako uchelewe, afu upike nyume ti mwanangu aje hapa ashindwe kula. Utanitambua mimi ni nani.
Hata sielewi kosa langu nini, Bwana nione, maana kila kukicha ni vikwazo, wakati wa mvua yalitoka jasho. Mimi yatima, wazazi sina, shida nazopitia.
Isha, jana usiku sijalala kisa hizi karanga, na asubuhi nimeamkia kula karanga.
Vijana wangu, tangia jana mjalala kisa hizi karanga. Mimi naenda, nikirudi kila mtu ana zawadi yake, nitampa imuendeshe katika maisha yake.
Sawa baba. Na sisi tunataka tuendelee kwanza na usafi. Kula kula. Unajua wewe unasema jana hujalala juu ya hizi karanga. Kitu usichokijua huko mjini hakuna vitu ambavyo nimemisi kama hivi. Hii ni chakula ambacho waga wanaita chakula cha asili, na mjini waga havipo. Kwa maana hiyo, hivi vitu vinakuja vina double vitamin, yaani kisomi zaidi tunaita vitamin W. Unaona? Kwa hiyo chakula ni kizuri. Anyway, baba ameondoka hivi. Ukiangalia mazingira hapa ni machafu. Kwa maana hiyo, acha mimi nichukue jembe nianze safisha safisha hapa, sawa? Alafu wewe leo kazi ni ya jikoni, sio Iringa hapa. Takoma.
Weyo kweyo.
Wewe. Kuna nini tena?
Na taarifa nyeti, tena nyeti kabisa. Baba, wape vya kwa wape baba.
Nyinyi hamna taarifa. Wakina Isha mlao iliingia.
Sasa kama kina Isha ameingia, sisi tufanyeje?
Si rafiki yetu.
Wewe vipi, atusaidie nini wakazi gani?
Ilikuwa vyema wote twende wapokee, maana wana muda sana hapo kwa kijiji. Sisi kaka.
Nendeni bwana, napotezea muda tu.
Kweli nimeamini nyinyi ni marafiki wa nafsi. Haiwezekani jamaa hana muda. Hayupo kwa kijiji, lakini nyinyi mmeshindwa kwenda kupokea kweli.
Nenda huko.
Bye.
Nendeni huko.
Brother, brother. Brother.
Wewe Kalambo, nishakwambia nini kuhusiana na simu yangu?
Baba ndo amepiga.
Oho, ni baba. Hebu naomba simu.
Ngoja kwanza mimi nipokee.
We. Halo baba. Shikao.
Ongeza sound.
Ndiyo. Muhusika mwenye simu ni babangu. Kwani wewe nani? Dokta? Ah. Sasa dokta na simu ya baba wapi na wapi? Eh? Ah, samani. Ukiniambia hivyo kidogo siwezi nikakuelewa, maana baba ametoka hapa asubuhi akiwa ni mzima kabisa. Sasa ukiniambia anatokwa na povu mdomoni, siwezi nikakuelewa. Hospitali ya Mwandiga. Aha. Amefariki? Halo? Halo? Baba amefariki? Halo? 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 Baba amefariki.
Ni nani mie nimlilie, maana wataki furaha yangu, nikimbilie wapi? Kuwashauri sio masikini.
Sasa kuliko tu niambie na twende hospitali, mimi mdogo wako ndo
Ni fitina, ni fitina tu, ni fitina, ni fitina tu.
Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, mabaya mnafanyiana, kurudishana nyuma amnaya. Hawe umeolewa, kazi ni umbea kutoka nje. Au la Kuelewa dunia imenigeukia hapa nilipo sielewi, sielewi, sielewi. Hivi uchawi una faida gani? Mniambie. Ungekuwa mzuri ungelinda familia.
Masudi weyo.
Acha shobo na mimi. Natoka msibani.
Ndio. Kwani vipi?
Oya, unaniuliza kwani vipi? Bi mkubwa yupo pale.
Nimefurahi sana kukutana na wewe kwa sababu bi mkubwa ndio leo msiba wote. Na taarifa mbona kupatia sasa hivi? Bi mkubwa sikuwepo yale. Mambo hayanoki.
Oya, koma haya. Sijakuuliza maneno mengi, mradi nimekuuliza bi mkubwa yupo au hayupo.
Ni fitina, ni fitina tu, ni fitina, ni fitina tu, ni fitina, ni fitina tu.
Kutwa mnarogana, fitina juu, kusengenyana, mabaya mnafanyiana, kurudishana nyuma amnaya. Awe umeolewa, kazi ni umbea kutoka nje. Aula, aula, aula. Kijiji nilichotoka nimekimbia uchawi, huku nilipofika kuna majanga, kuna vitu nafanya bila kuelewa Dunia imenigeukia hapa nilipo sielewi, sielewi, sielewi. Hivi uchawi una faida gani? Mniambie.